Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Parokia ya Moyo Safi Bikira Maria. Baba Paroko, Parokia ya Mtakatifu Andrea Mtume Kikavu, Jimbo Katoliki Moshi. Tumsifu Yesu Kristo. Yahusu kuomba mtoto Angela Thomas kupatiwa maziko ya Kikatoliki. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mtoto huyu Angela Thomas, wazazi wake ni baba na mama yake, waamini wazuri, wanashiriki vizuri katika majukumu mbalimbali katika kanisa na jumuiya. Mtoto huyu alifariki katika mazingira ya kutatanisha, kwani alipotea akiwa anacheza na wenzake na baadaye kukutwa pembezoni mwa mto amefariki. Inasadikika kuwa watu wenye hila walitoa uhai wa mtoto huyu mdogo. Tunazidi kuombea roho yake, tukiwaombea pia wazazi wake wawe na moyo mkuu katika kipindi hiki kigumu. Tunamwomba Mungu awadhihirishe wale wote waliofanya jambo hili la kikatili na kuwabainisha. Baba Paroko, tunaomba mtoto huyu apewe maziko ya Kikristo. Asante sana. Wako katika Kristo, Father Raphael Kisima. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante baba, asante. Mmesikia barua iliyotoka kwa wakili paroko kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria kule Unga Limited. Barua hii imetoka kule kwa ajili ya kuja kuthibitisha huku kwa baba paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Andrea Kikavu ili mtoto huyu aweze kupatiwa maziko. Mahali panapo lete shida ni hapa panaposema inasadikika kuwa watu wenye hila walitoa uhai wa mtoto huyu mdogo. Sidhani kama unaweza kuanza vita na mtu ambaye hajui kupigana vita. Inawezekana jamani? Jamani, inawezekana? Haiwezekani. Maana yake hivi ni vita, na si vita vyake vya hao waliotenda jambo hili na huyu mtoto. Hapana. Hivi ni vita vya familia, ni vita vya ukoo, ni vita vya jamii, ni vita vya kanisa, vita vya nchi na ni vita vya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, huyu mtoto anaweza hata kuweka jiwe kwenye manati akakulenga wewe. Kwa nini umfanyie ukatili? Ninauliza, kwa nini tumfanyie ukatili? Lakini kupitia roho ya marehemu Angela na kupitia mtakatifu somo wake aliyeko kule mbinguni, hao watu kwa jina la Yesu ni lazima watakamatwa na watafikishwa mbele ya sheria, na kila mmoja ataonja joto ya jiwe. Nasi leo baada ya sala fupi, kwa upendo ulio mkubwa, nitawaomba tutafanya kamchango kadogo kwa ajili ya kwenda kuziombea roho ya marehemu Angela. Tukaombe misa. Hakuna kinachoshinda misa jamani. Hebu mwambie mwenzako hakuna kinachoshinda misa. Kwa jina la Yesu wote watakamatwa. Na ninamuomba kiongozi wa jumuiya kule alikotoka, nimempata ndugu yangu hapa, ameniambia ni jirani. Nafikiri hata kiongozi wa jumuiya yupo. Baada ya huu mchango tutajua namna ya kuandika hizo misa na tutazipeleka kule Arusha na zingine zitasaliwa hapa. Lengo ni kwa ajili ya kufanya uwepesi jeshi la polisi. Nimesikia kwenye risala, jeshi la polisi na madaktari waweze kutimiza wajibu wao. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli ni masikitiko makubwa. Vita imeanzishwa na mtoto ambaye hajui hata kupiga mtu teke, lakini watetezi wake, sisi wazazi wake, Na sisi sote tuliohudhuria maziko yake, sisi ndio watetezi wake. Nasi pia hatupigani vita kwa kuinua mishale, bunduki au mawe au kombeo. Hapana, tunapigana vita na yule aliyetuumba sisi kwa sura na mfano wake, aliyemuumba Angela na aliyewaumba wale waliosababisha mauti ya huyu mtoto. Sisi tutasali, tutamuomba huyo aliyetuumba. Yeye ndio atakayekuwa hakimu wa